Wakili wa Serikali Mwandamizi Hemedi Suleiman ameeleza Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza kuwa upelelezi wa kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi peke yake haujakamilika, hivyo akaomba kesi hiyo iahirishwe. Katika kesi hiyo iliyoitwa leo Ijumaa kwenye mahakama ya mkoa wa Mwanza mbele ya hakimu mwandamizi Monica Ndyekobora, Mfalme Zumaridi anakabiliwa na shtaka la usafirishaji haramu wa binadamu ambalo kisheria halina dhamana. Wakili wa serikali Khalid akisaidiana na Deogratias Rumanyika wameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo iliyoitwa leo kwa ajili ya kutajwa haujakamilika na kuomba iahirishwe hadi upelelezi huo utakapokamilika. Baada ya Khalid kutoa taarifa hiyo, wakili wa utetezi Eric Muta akasimama na kuieleza mahakama hiyo kwamba Agosti 31 mwaka huu wakili mwenzake Steven Kitale alitoa taarifa ya upande wa utetezi kumwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Muta ameeleza kuwa katika barua hiyo upande wa utetezi ulilalamikia ucheleweshwaji wa shauri hilo linalomkabili mteja wao kwa kile kinachotajwa kuwa ni kutokamilika kwa upelelezi. Akijibu suala hilo, hakimu Ndyekobora amesema hana uwezo wa kutoa kauli yoyote kwani upande wa utetezi umeshawasilisha malalamiko yake katika ngazi ya juu zaidi yake, huku akisema kwamba uamuzi wa kesi hiyo kuendelea au kutoendelea utajulikana kama maombi hayo yakishajibiwa. Baada ya majibu hayo, Ndyekobora ameiahirisha kesi hiyo hadi Septemba 23 mwaka huu, mahakama hiyo itakapokutana kujua iwapo maombi ya wakili wa utetezi kwa DPP na jaji mfawidhi yamejibiwa kwa mapendekezo yaliyotolewa. Katika mambo yaliyovutia mahakamani hapo leo ni pamoja na watoto wa Zumaridi waliofika kusikiliza kesi ya mama yao ambayo hata hivyo haikuendelea na usikilizaji wake.
Mara ya mwisho katika shauri namba 11 tulikuwa tumeitaarifu mahakama juu ya hatua ambazo tumezichukua ili kuweza kuharakisha au kupatiwa haki ya kusikilizwa na mahakama kwenye shauri hili, ikiwemo kumwandikia barua mwendesha mashtaka wa serikali kwa maana DPP, pamoja na kuitaarifu Mahakama Kuu ambayo yenye mamlaka ya kusikiliza shauri hili iweze kuliitisha jalada la shauri husika na kuweza kulitolea maelekezo. Na leo wakati wa usikilizwaji, wakati wa utajaji wa shauri hilo, upande wa jamhuri ulisema upelelezi haujakamilika, ukizingatia ni takribani miezi 8 sasa, na huu tunakwenda mwezi wa 9, upelelezi bado haujakamilika. Kwa hiyo tuliomba mahakama ikumbuke maombi yetu ambayo tuliyaomba mara ya mwisho mbele ya mahakama, na yenyewe imesema kwa kuwa tayari tumeshaitaarifu Mahakama Kuu juu ya shauri hili kwa kuiandikia barua, kwa hiyo inafungwa mikono mpaka pale itakapopata maelekezo kutoka Mahakama Kuu. Kwa hiyo tunataraji kufika tarehe ya kutaja tena shauri tarehe 23, Mahakama Kuu itakuwa imetoa mwelekeo wa nini cha kufanya na itakuwa imetoa maelekezo kwa upande wa jamhuri kama ambavyo tumeomba, ili usikilizwaji wa shauri hili uweze kuwahi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.